Mambo vipi? Karibu tena kwenye kipindi cha Nyavuni, kipindi kinachokuletea mabao 10 bora na save tano kali za ligi kuu ya soka Tanzania. Lenzi ya kamera yetu imenasa nini? Tukianza na mabao 10 bora ya ligi kuu ya Tanzania raundi ya 22 ni kama yafuatavyo. Namba 10, Bakari Selemani, Mashujaa FC dhidi ya Coastal Union.
Drayson Gwalala, Shiga Jackson. Jackson anaiweka kwenye njia kule, Crispin Ngushi, bao la pili. Mashujaa wanaendelea kuwa watumwa katika ardhi ya nyumbani kwao. Mashujaa wanaendelea kuwa watumwa katika ardhi ya nyumbani. Mangushi wakicheza kandanda moja safi, na namuona rafiki yangu mganga Kitambi kwa wana mapigo na mwendo.
Namba 9, Ibrahim Abraham, Tanzania Prisons dhidi ya KMC.
Muda aliyotumikia umemtosha. Nafasi yake amechukua Deogratias Kulwa. Tumbukiza mpira ule, nafasi, wana level scoreboard. Anawaambia tulia tulia. Hili ni goli ambalo lilikuwa benchi. Ibrahim Abraham alipotambulishwa mchezoni, nani alijiuliza huyu ni beki anakuwaje winga? Anawapungia mkono jukwaa kuu, anawaambia na wasalimu, na wasalimu katika jina la ligi kuu ya NBC.
Namba 8, Shadrack Malungwe, Mashujaa FC dhidi ya Coastal Union.
Feli Mulumba tengeneza tena ile kabumbu. Jackson Shiga, Shiga wanatangulia Coastal Union Mangushi, wanatangulia Mangushi kama ambavyo nilivyosema, ni Coastal Union timu ambayo mara kadhaa huwa haitabiriki, na wanapofanya jambo lao hawaangalii wako uwanja wa ugenini ama wako nyumbani. Ilikuwa ni kazi nzuri ya Jackson Shiga ambaye aliunyanyua tu ule mpira.
Namba 7, Joseph Gede, Singida Fountain Gate dhidi ya Yanga Sports Club.
Lomalisa Mutambala, Joyce jaribu kucheza Joseph Gwede na Kano BMS Gwede, Gwede! Joseph Gwede haonekani sana uwanjani. Joseph Gwede, Joseph anafunga bao la kwanza kwa wananchi, anawanyanyua wananchi, anafunga bao la viwango pamoja. Mpira uliguswa ni defender mmoja wa Singida Fountain Gate, lakini sababu kubwa ni Joseph Gwede. Bao muhimu mno. Tazama, iliwekwa akatuliza ule mpira BMS Kano, kiongozi kwa upande wa Singida Fountain Gate, lakini ule mpira ulikwenda kuguswa na Laurian Omar Makame na kumpoteza mlinda mlango Benedict Florence Haule na mpira kuingia ndani ya kamba. Atafanya nini? Hakuna cha kufanya, lakini ni mpira wa Joseph Gwede.
Namba 6, Abdul Karim Mahmud, Tanzania Prisons dhidi ya KMC.
Haya, shughuli ipo hapa, lakini Yona Geoffrey Amos yuko pale, amemtegea adui mpira na ametoka langoni, agiza kwenye kamba. What a goal!
Namba 5, Jimson Mwanuke, Geita Gold FC dhidi ya Mtibwa Sugar FC.
Cheza mpira moja mrefu huku Justin Ndikumana, Steven Mwanuke, Jemison Mwanuke ndani ya kamba, mpira umeingia ule. Steven Jimison Mwanuke anawatanguliza Mtibwa Sugar. Bao la mapema sana, wanatanguliwa Geita Gold.
Pengine ule ubabe wao Mtibwa Sugar kwa Geita ukiwa kama una dalili wa kuendelea hivi. Ilipigwa ile na mlinda mlango Justin Ndikumana, wameugusa mara mbili tu, mara tatu kwa Jimison Mwanuke. Hiyo hapo mpira ukaingia ndani ya kamba ile. Bao moja zuri sana. Hassan Mahmud alikuwa anasindikiza tu.
Namba 4, Omary Omar, Mashujaa FC dhidi ya Coastal Union.
Karibu tena mtazamaji wa Azam TV.
Balama, Omary Omary wanasawazisha Mashujaa, Mashujaa wa Lake Tanganyika wanasema kukata tamaa ni kuleta balaa. Wananyanyuka mashabiki, wana mapigo na mwendo, ni kama walikuwa wakilisubiri bao la dakika hizi za nyongeza.
Namba 3, Duke Abuya, Ihefu Sports Club dhidi ya Simba Sports Club.
Amekaa imara na ameianza. Benson Mongolo yuko na mpira, ameweka mpira mrefu mbele kule kumtafuta Elvis Rupia kwenye himaya yake. Elvis ameweka mahali katika nafasi, Duke Abuya bado katika nafasi, Abuya! Kama Duke manake ni Gegedu, basi Gegedu linawadokoa Simba, wanakula matunda ya pesa. Duke Abuya anamfanya Henock Inonga Baka kuweka mikono yake katika kiuno, anamfanya Ali Salim kushangaa nini ambacho kinaendelea ndani ya CCM Liti. Elvis Rupia Mkenya, mali imetoka Kenya ikaenda Kenya, ndani ya Singida chuma. Hii combination ya wawili hawa, aliyetoa assist na anayefunga, ndiyo ambayo ilimfanya Elvis Rupia kuwa mfungaji bora ligi ya Kenya msimu jana, mabao 27. Walitengeneza combination nzuri sana, wamewachukua wamewaleta hapa akiwa na utu na utulivu.
Namba 2, Kipre Junior, Namungo Football Club dhidi ya Azam Football Club.
Karibu tena mtazamaji wa Azam TV.
Kipre Junior, Kipre anawekwa tena, Kipre yule yule kama nyota imeng'aa kwa Kipre Junior. Wanasema thamani yake kwa siku ya leo inaweza ikawa ni sawasawa na dhahabu. Anamwangalia tena kwa mara nyingine goalkeeper Jonathan Naimana anakaa vipi na kuwashangaza benchi la ufundi la timu ya Namungo, pia Shadrack Nsajigwa wakiwa hawana la kufanya kama si wachezaji wa timu ya Namungo. Kipre Junior anaweka bao ama chuma cha pili kile, ilisetiwa ile vizuri. Pasco Msindo ilianzishwa tena, kawekwa ule mpira moja kwa moja ndani ya nyavu.
Na namba 1 ni Stephane Aziz Ki, Singida Fountain Gate dhidi ya Yanga Sports Club.
Karibu tena mtazamaji wa Azam TV.
Aucho Khalid Idi Habibu kawapoteza kwa Clement Mzize, ameiacha kwa Ki Stefan Mzize. Ki Azizi, gol ndani ya kamba, bao la pili. Ki Stephane Aziz, Ki Stephane Aziz Ki anauweka mpira ndani ya kamba, bao la pili. Safari ilikuwa maridadi, safari ilikuwa nzuri mno kwa wananchi. 1-2 yeye na Clement Mzize, zilipigwa 1-2 na Clement Mzize. Benedict Florence Haule alikuwa haamini kama mpira umeingia ndani ya kamba, anasujudu Ki Stefan. Arafat Haji makamu rais wa Yanga, Engineer Hersi Said rais wa Yanga, makofi ni mengi. Ushindi maridadi Joseph Gwede, lakini kinachoendelea ni tabasamu, anacheka na kufurahi Ki Stefan. Mashabiki wa Yanga hawakuamini kile ambacho wamekiona hivi punde tu. Aziz Ki ilianza hivyo, alitoa kwa Clement Mzize, Mzize akamwekea Ki Stefan akanyoosha nje ya 18, pasi nzuri ikitoka kwa Clement Mzize akainyoosha Ki Stefan Azizi, mpira ukaenda ndani ya lango.
Na saves tano kali kwa juma hili ni kama zifuatavyo. Namba 5, Djigui Diarra, Singida Fountain Gate dhidi ya Yanga Sports Club.
Karibu tena mtazamaji wa Azam TV.
Piga ule mpira wa adhabu kutoka wachezaji wawili kwa Yanga, Nicholas Wakiro wa dada weka mpira moja na nafasi ya cheza Djigui Diarra. Anataka kutoka na Kaishi. Mpira umekataa kwenda kwenye nyavu, umekwenda katika mguu wa Jigi.
Namba 4, Mustafa Mohamed, Namungo Sports Club dhidi ya Azam Football Club.
Frank Domayo. Domayo sasa anaweka tena kwenye njia Emmanuel Charles anacheza huku, lakini pangua vizuri kabisa. Ameambatana na timu hii kuhakikisha kwamba anafuatilia kwa karibu ule mwenendo
Namba 3, Eric Johora, Mashujaa FC dhidi ya Coastal Union.
na kuimarisha zaidi timu yao Balama Mapinduzi. Nafasi sasa anaiweka tena, poteza nafasi ile, la haula.
Namba 2, Benedict Ahule, Singida Fountain Gate dhidi ya Yanga Sports Club.
Jonas anakwenda kucheza Mzize. Zagali kaukamata Benedict Haule. Mzize alichopa maridadi mno, lakini pia lazima msifu mlinda mlango Ben Haule.
Na namba 1 ni Mustafa Mohamed, Namungo Football Club dhidi ya Azam Football Club.
Inawekwa na Pius Buswita. Kagere, Kagere anacheza mpira ule unakwenda nje, kona. La haula. Hii inaitwa isivyo bahati. Ukisikia neno isivyo bahati ndio hivi.
Lenzi ya kamera yetu wiki hii imemnasa Stephane Aziz Ki, nyota kutoka Ouagadougou, Burkina Faso, akipiga masuper control danadana maridadi kweli kweli kunako mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. We Aziz Ki wewe, hey, una balaa, anajua boli kweli kweli. Hatuna la ziada kwenye Nyavuni wiki hii, tukutane juma lijalo. Msomaji ni Leonard Musikula na mtayarishaji ni James Samuel.